Tunapenda kuona vijana wetu wakiwa wanashindana, kwamba sisi wengine sasa ni malegend. Kwa tunapenda kuona vijana wakiwa wanashindana ili tuweze kumpata msanii bora ni yupi wa mwaka, then tuone tamthilia gani imefanya vizuri kwa mwaka, ni movie gani imefanya vizuri kwa mwaka, ni mchekeshaji gani kafanya vizuri kwa mwaka, ni kazi gani nzuri kwa mwaka, ili tuwape motisha na pia watufurahishe sisi wakongwe ambao tushatubeba hizi tuzo mpaka tumechoka. Kwa ni kitu ambacho kiko kitaifa, na maana unakuta kabisa kuna viongozi wengi wako ndani, na tulizifanya mwaka jana Arusha, lakini safari hii iko Dar, kwenda Mungu akijalia mwakani ikafanyika Mwanza, Mbeya, wherever. Mbeya tayari washafanya, Arusha tayari washafanya, kwenda tukapeka hata tuzo Zanzibar, sio mbaya. Mimi niseme tu nidhamu, nidhamu, kujitambua na kupenda kile unachokifanya. Kuna wengine wanakuja kwa speed afu wanaishia kati, kwa wengine ni capital, kwa sisi wengine ni ubishi. Discipline inakuwa kubwa, kujishusha na maisha yanaendelea. Kwa mfano kama sisi wengine tunashukuru Mungu sasa hivi ni mabalozi wa Bejes, au sio bwana? Pia ni mabalozi sehemu tofauti tofauti. Kama mimi Niva nafanya tamthilia yangu, lakini nimefanya mikoani Mbeya huko Chunya kwenye Makarakana, nimechukua wasanii wa Mbeya, Tunduma huko, nimeingia mpaka na Konde Zambia kwenye kutafuta tofauti. Sasa mwingine anashindwa kufanya hizo harakati kwa sababu huenda capital, mwingine anashindwa kufanya hizo harakati kwa sababu anakatishwa tamaa. Sasa mimi nimezaliwa Dar es Salaam, naenda wapi? Wengine wamezaliwa mikoani, wanarudi kwao mikoani. Kwa hiyo mtu unamkatisha tamaa na mtu akiwa hajakatishwa tamaa ni vitu viwili tofauti. Kama kina Rima wasanii wapya, kuna kina Elizabeth Sinkala wasanii wapya, kuna kina Jojo wasanii wapya, kuna wasanii wapya wengi wa mikoani, waje walete wao challenge, changamoto ije. Sanaa isipokuwa bila vizazi vipya kuja. Sisi bado ni malegenda, tutaendelea kwa malegenda. Mimi Niva nitakuja kushoot the scenes za mzee Chilo huko mbele. Nikitaka mvi nitakuwa mzee. Lakini ni mzee ambaye kaanza sanaa zamani. Machawa anajulikana, mimi sio chawa. Mimi ni mshauri wa Harmonize. Na yeye kanichagua mimi kwamba niwe na mshauri, na kila nje mshauri mmeona. Nilimshauri bwana tuzo pitisha sehemu fulani sehemu fulani sehemu fulani, hamna mtu ambaye kapitisha na kapitisha kweli. Kariakoo wapi, Buguruni wapi wapi, na mmeona. Mimi ndo mtu pekee ambaye nikimshauri kitu, bwana nisikiliza. Mtoto watu wana baya. Kanichagua mimi na mdogo wangu yule mdogo yupo wapi Pimbi? Hayupo. Na Pimbi yule. Kiukweli kabisa kwamba sio chawa. Mimi ni mshauri. Machawa kina Baba Levo, kina Mwijaku, wale ndo machawa. Sio mimi, sio chawa, mimi ni mshauri. Alafu mimi ni kaka yake. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi ninapomshauri mtu sio mbaya, hata inaweza kushauri ba TV hii ili ikue, fungua jengo pale Posta, alafu ajili watu iwe tu kutoka online iende kwenye TV station kabisa kubwa. Sasa kuna ubaya kukushauri hivyo ndugu yangu, au kuna ubaya Sheikh?
Kwa Harmonize tupo kimkataba au tunapataje maokoto kwa Harmonize?
Mimi kwa maokoto mimi hela ninayo. Mimi hela ninayo.
Wanasema kwamba ukiwa karibu na msanii kama Harmonize vile pia na wewe jina lako linakuwa. Hii kwako ikoje?
Ushanikuta mimi na Harmonize? Ushanikuta mimi na Harmonize?
Hapana.
Why?
Tuweke sawa hapa ikoje?
Yeye mwenyewe pia anajuza bro, bado hatuko pamoja. Hadi hapa nikuonyesha message zake. Kwa hiyo vitu vingine tuviache hivyo. Mimi namzungumzia tu yeye, namshauri tu yeye, lakini kukaa eti kupiga picha si nini nini, hizo mambo mimi sina. Kama mtu wa Mwananyamala baba mimi muoni. Si umeelewa? Kwa hiyo vitu vingine hivi tunaviacha, tunaishaga huko huko. Tukikaa mimi na yeye tuongee mimi na yeye mambo ya kupiga picha hayo pembeni. Umeelewa? Kwa mambo mengine kawaida tu. Sasa mimi sasa bado tunajua kuhusu Amo. Mimi na Amos wanajua. Sasa wanataka picha za nini? Au kwamba eti maokoto sio nini ya nini? Sasa mimi sina act bro. Mimi na Amo nani kaanza kuwa star?
Wewe ndo wa kwanza.
Basi, kwa mdogo wangu nimembless, shida iko wapi?